Funga macho.
Sasa
Action Gama.
Dada pita huko. Pita huko.
Ndugu yangu.
Naam.
Habari?
Salama, vipi hali?
Salama tu, kwema.
Kwema.
Naona unashughulika shughulika.
Nipo hapa nashughulika shughuli zangu za hapa na pale.
Da, ni kweli, lakini kipindi ukiwa katika misitu hii unatakiwa kuwa makini sana kwa sababu huku kuna nyoka wakali na wanyama wa kutisha sana.
ndio Kwa nini?
Kwa sababu ni msitu ambao naufahamu kwa kweli. Kwa hiyo labda ungenifungulia njia hapa tuweze kuongea vizuri.
Haina shida.
Hii kambi ya kina nani? Nani kajenga? Ngoja narudi.
Ehe binti, hebu nieleze kwanza imekuwaje? Na kukuta unakimbia, unaenda ovyo mapolini, alafu kuna wanyama wakali, kuna wadudu, kuna mpaka watu wanakula watu, unajua? Eh? Shida nini binti?
Tatizo mimi nyumbani kwetu mamangu ananilazimisha kuolewa.
Kwa hiyo tu ndo tatizo. Kwa nini sasa wakati kuolewa ni jambo zuri?
Tatizo analazimisha na watu ambao siwataki, alafu wengine umri wao umeenda sana.
Kwa hiyo nataka vijana wenzako kama sie.
Bila shaka nimekiona ulichokifanya.
Ni kweli.
Ni kitu kizuri sana.
Ndio.
Lakini unapaswa uwe makini sana katika msitu huu.
Kweli inaonekana msitu na maana unaofahamu vizuri sana.
Unafahamu vizuri sana kuliko unavyofahamu.
Ndio.
Ila nilikuwa na swali moja sana kama uko jali.
Sawa, uliza tu.
Wewe umetokea katika imani gani?
Kwa nini mpaka umeniuliza hivi?
Nimekuuliza kwa sababu
Ndio.
Ndio.
kuna kitu ambacho nimekiona kwa tofauti. Kipindi nakuja huko nyuma, nilikutana na binti mmoja hivi.
Ndio.
Nilikutana na msichana mmoja hivi akiwa anakimbia kimbia, lakini amevalia mavazi kama ulivyovalia wewe.
Ndio.
Kwa maana nilivyokuona nikaona tayari unaweza ukasuluhisha maswali yangu ambayo nitakuuliza.
Ah, sawa, mimi natoka katika falme ya Magusi na ni mtoto wa kiume wa pekee katika hiyo himaya. Na yule unayemwona ni dada yangu na ni mtoto wa kike pia wa pekee.
Vizuri sana. Bila shaka mimi unaongea na mtoto ambaye anatoka katika himaya ya Wagamba.
Ndio.
Lakini kuna kitu kimoja nataka nikugusie
Kitu gani niko tena?
kuhusiana na yule ambaye nimemwona yule msichana.
Kuhusiana na dada yangu. Ndio.
Tatizo sio kijana, tatizo hata kama ni kijana pia wote tumependana, lakini sio tu kulazimishwa.
Na mpaka wakulazimishe kuolewa. Kwanza unatokea wapi binti?
Mimi natokea katika himaya ya Magusi, ni binti mfalme wa himaya hii.
Sawa sawa, kumbe binti mfalme. Kwa muonekano tu unaonekana.
Ndiyo, na ni mtoto wa kipekee katika himaya hii.
Na mimi pia ni mwanamfalme, natokea huko katika himaya ya Simba Mgao. Wanalazimisha kuoa.
Nimeshawahi kukuona.
Kweli eh?
Ndiyo.
Wapi?
Nilikuona sehemu, nilikuwa nakimbia kimbia porini. Nikakuona ulikuwa umelala, nikakuona tu nguo kidogo, alafu ulikuwa unapuliza filimbi. Nilipotaka kukufuata tu, mjakazi wangu mmoja akaja akanichukua, akaanza kunirudisha.
Huyu atakuwa Simba.
Umekumbuka?
Nimekumbuka. Kweli nilikuwa mimi.
Hivi unajua kupuliza vizuri?
Ah, vizuri kabisa. Yaani mimi chamamba wa chamamba. Ah, we. Niko vizuri?
Unapuliza vizuri.
Yaani vizuri kabisa. Kabisa kabisa.
Basi naomba nipulizie hata kidogo.
Bahati mbaya nimeacha nyumbani. Ah, hiyo usijali. Yaani nitakuja na filimbi nitakupulizia hapa, nitapiga yani nitakukonga moyo kabisa.
Twende, ndio, action.
Ndio.
Kipindi nimemuona yule mdada, kiukweli nilivutiwa naye sana. Kwa sababu kwanza ukoo wetu sisi unataka wanawake wazuri, weupe.
Ni kweli. Ndio.
Kwa nilivyomuona nikaona kwa sababu wewe unafanania naye mavazi, nikaona pengine unaweza kusuluhisha hili tatizo langu la nalo.
Ndio. Ni kweli unalosema, ila ni dada yangu yule.
Ni kweli. Lakini sasa mimi kiukweli nilikuwa nataka awe mke wangu. Kiukweli nimevutiwa naye sana. Sana sana zaidi ya sana nimevutiwa naye. Nilitaka tu pengine kwa sababu nilivyokuwa na wewe nikaona pengine unaweza kanisuluhisha matatizo yangu, niweze kumpata kiurahisi.
Kweli? Ila utamweza kweli yule dadangu? Maana dadangu anapenda vitu vizuri. Usimuone vile.
Vitu vizuri kwetu ndo vinazaliwa huko. Katika ukoo wetu kuna vitu vingi sana.
Ndio.
Yaani himaya yetu na vitu vizuri kila aina unavyovipenda wewe. Unavyovijua vitu vizuri katika himaya yetu vinapatikana kiurahisi sana.
Inamaanisha kwenu kuna kila kitu kinachohitajika mtu apewe.
Kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho atahitaji afu kisiwepo.
Basi ni vizuri, haina shida. Utampata dadangu, haina shida kwenye hilo.
Basi vizuri, naomba nikusaidie basi kidogo.
Labda uchukue hizi ambazo nilikuwa nimezikata hizi hapa. Tuendelee kuziweka kwa maana hapa nipo.
Haina taabu.
Hapa nipo ndugu yangu, na imarisha kambi yangu hapa. Na kwa kuwa kwenye jambo lako ambalo umezungumza, hamna siku nyingi sana dada naye pia atakuwepo hapa dadangu.
Ndio.
Nitakuwa naye, na kwa sababu unapita muda mwingi, tutaonana na tutazungumza mengi. Tutazungumza mengi.
Da, ni kweli ndugu yangu, manake yani katika msitu huu unavyoona hivi, yani babu yangu, Baba yangu, mama yangu wote walizaliwa katika msitu huu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni waanzilishi wakubwa sana katika msitu huu.
Basi haina shida, dadangu umempata.
Ndio.
Kwenye hilo umempata dadangu. Haina shida.
Sasa na wewe umeoa?
Mimi sijaoa.
Kwa nini?
Wanalazimisha kuoa na sijapata mwanamke ninayemtaka. Nadhani ningepata binti mzuri kama wewe, mrembo, mtoto mweupe mzuri, nadhani ningepata.
Wewe umeniambia ni jambo la heri, sasa inakuwaje unakataa?
Sasa na mimi pia sijakutana na mtu ninayemtaka. Kuna mlinzi wangu huko anaitwa Simba. Ananilazimisha kuoa, ananilazimisha. Nimemtimulia mbali.
Umemfukuza?
Nichelewe ili iweje?
No, pole.
Asante.
Sasa hapa tutakuwa tunaishi wote.
Kama upendavyo.
Lakini kumbuka ni kijana mfalme, usipokuwepo katika himaya lazima utafutwe.
Wewe, najua atanitafuta, nitakuwa naenda mara moja moja, afu piga kona narudi.
Mbona umeniambia mimi kwa nini nakataa kuolewa wakati jambo la heri? Kumbe naona lazimishwa.
Na mimi pia sijakutana na ninayempenda. Nifurahi.
Ndio, basi wakati mwingine njoo na filimbi yako.
Nitakupigia filimbi vizuri kabisa na utafurahi.
Kweli?
Nitakukonga moyo. Nikudanganye, mtoto mzuri kama wewe bwana.
Basi nitashukuru.
Sawa. Ila unaonekana hujala, upata riziki. Na umenikuta kwenye maeneo yangu. Twende kwanza nikakutafutie riziki. Nifuate.
Habari ndugu yangu.
Salama.
Gunda.
Naona umerudi tena.
Ndio. Nimewasili.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Ndio, nakuona tena ndugu yangu.
Nimewasili tena.
Sana. Ni kwako tu hapa. Hapa ni kwako pia.
Ni kweli. Ndio.
Ndio, karibu sana.
Asante ndugu yangu. Nimepambana. Umeona ulichokipambania?
Nimepambana na isitoshe hapa kesho nataraji kuanza huo ujenzi.
Ndio.
Na ndio maana leo nimesimamisha ule mti pale. Huo hapo. Ili kesho niangalie vipimo naweza nikaviweka vipi.
Ni kweli.
Ili kambi yangu hapa ya muda isimame.
Basi sawa ndugu yangu, mimi sio mwongeaji sana.
Ndio.
Labda tu nitimize ile ahadi ambayo nilikuahidi mchana.
Ile ulivyozungumza. Ndio.
Lakini nimeona nisichukue muda mwingi sana ili niweze kukiwasilisha hichi ambacho nimekuahidi.
Ndio. Sawa, haina shida.
Kwa hiyo ingeanza na hichi. Ingeanza na hichi.
Hii ni ya kwangu mimi.
Ndio.
Shukrani sana.
Hiyo ni ya kwako, wewe mwenyewe ndio utajua utachofungua huko kukutana nacho, basi ndio hicho ndio nilichoandalia.
Usiruhusi kufungua hapa hapa.
Hauwezi kuruhusu. Ni ya kwako. Lakini pia nina hii hapa.
Ndio.
Hii kwa ajili ya bibi ambao ni mdogo wako. Chonde chonde na kuomba ndugu yangu.
Hii ni ya dadangu mimi.
Na kuomba sana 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 mfikishie huo ujumbe.
Ndio. Hiyo imefika.
Nitashukuru sana.
Kwa ajili yako hii imefika.
Nashukuru sana kwa kunipa heshima hii.
Ondoa shaka kabisa. Hii imefika. Ninavyozungumza wewe utakavyoondoka tu. Mimi namfuata dada, ninaenda namkabidhisha hivi vitu vyake. Haina shida.
Nitashukuru sana.
Haina shida kabisa.
Basi ndugu yangu, mimi nisiwe mwongeaji sana.
Sawa sawa.
Maanake nilitimiza tu ahadi yangu.
Samamba,
Ndio tena.
karibu, umerudi.
Nimekuja kuona mrembo wangu.
Haujagombezwa?
Ah, nani anigombezi?
Mwenye himaya tena.
Ah, ikiwa kwenye himaya yangu tena. Wala niogopa.
Haya, karibu.
Ah, nimekuletea zawadi bwana, na kitu kizuri kwa ajili yako. Itakufanya utembee ukiwa huru, utasumbuliwa.
Na kitu gani?
Siri yangu.
Usiniambie naomba niletee mchumba mwingine sijali.
Hapo nikuletee mchumba mwingine wakati mimi mwenyewe sijaoa.
Tunagombana.
Fumba macho. Afunga macho.
Samamba, mimi nakufumbua.
Kidogo basi, subiri.
Unifumbue?
Ah, bado bado kidogo.
Nimechoka.
Kidogo tu.
Sawa.
Hapo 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 hapo.
Nifumbue?
Hapo fumbua.
Chamamba, umeniletea kinyago.
Kizuri eh?
Ndio, katika himaya yenu pia kuna dhahabu. Kwa kumbe katika himaya yenu kuna dhahabu pia.
Yaani katika himaya yetu kuna dhahabu, kuna almasi, kuna fedha. Kikosekane nini? Eh?
Ah, asante.
Eh, usijali. Sasa hapo binti, wewe twende nipate kuanzia hapa huko huru kutembea, na haya mavazi yako pia nitakubadilishia. Hawatakujua kabisa.
Sawa, twende.
Twende. Taratibu. Eh. Tangulia mama. Simba hataki kuoa mtoto mzuri kama huyu nitamkuta. Ah, wewe.